Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu masuala ya Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalumu, masuala mawili kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni wajibu wa serikali kuwalinda wananchi wakiwemo watoto dhidi ya makosa ya ubakaji na udhalilishaji. Hali za serikali na zisizokuwa za serikali, na zimebaini kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha, sababu hizi zikiwemo sababu za muhali, lakini pia kuna sababu za kulazimishana, za kumalizana nje ya mahakama, lakini pia wahanga kuchelewa kuripoti vituo vya polisi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi cha mwaka 2020 jumla ya washtakiwa 1183 walihukumiwa vifungo jela. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu, naomba kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kutoyafumbia macho matukio ya udhalilishaji na ubakaji, ikiwemo kutoa taarifa kwa vyombo vya dola vinavyohusika. Asante.
Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naipongeza serikali kwa jitihada inazochukua katika kupiga vita ukatili wa watoto kwa suala la ubakaji. Hata hivyo, nina masuala mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza litalenga kwenye majibu ambayo ameyatoa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, kuhusiana na tafiti ambayo imefanya na kututaka sisi sasa wabunge pamoja na wananchi kwa ujumla kuweza kusaidia katika kutatua changamoto hizi. Swali langu liko kwamba je, nyinyi kama serikali mmejipangaje kuhakikisha kwamba vitengo vyote vinavyoshughulikia masuala ya sheria na kutoa haki vinashirikiana kikamilifu ili kuweza kutokomeza masuala haya ambayo mmeyatafiti? Lakini swali la pili kuhusiana na sheria namba 21 ya mtoto wa mwaka 2009. Sheria hii imeweka wajibu na jukumu la wazazi ama walezi kuweza kuwalinda watoto dhidi ya ukatili ikiwemo hili la ubakaji. Je, mmekwama wapi katika kutekeleza sheria hii kiasi kwamba tunaona hakuna mzazi au mlezi anayeweza kuchukuliwa hatua pale ambapo mtoto anapatikana na makosa haya, tukizingatia
Lakini pia tuko kwenye hatua za mwisho za kuzungumza kati ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuweza kuanza kuwatumia wanasheria popote pale walipo hapa nchini, wale walioko chini ya halmashauri, wale walioko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, waweze kuwasaidia wananchi wale wasioweza kupata mawakili, kuwapatia msaada wa kisheria kama ambavyo viongozi wetu wakuu wamekuwa wakionyesha mfano punde wanapofika katika eneo ambako kuna wananchi wana kilio, wamekuwa wakiingilia kati kuweza kuwasaidia ili waweze kupata msaada huo. Na tumeshajaribisha sehemu mojawapo tulipokuwa na swala moja la mwananchi mmoja ambaye hakuweza kupata swala la wakili, lakini pia hakuweza kujua masuala ya kisheria, kuweza kusaidiwa na wanasheria walioko ofisi za mkuu wa wilaya ama ofisi za mkurugenzi kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali ambaye wanasheria wote mawakili wako chini yake. Na swali la muuliza swali ni la msingi kwa sababu wakati mwingine hata mwananchi akiwa na wakili, kumekuwepo na utaratibu wakati mwingine mawakili wanazungukwa na wale watenda maovu, wale wanasheria kama mlalamikaji hana fedha, wanaweza wakazungukwa na wale wenye fedha, ikatokea wakashindwa kupata haki yao.
Asante sana.
Kwa hiyo tutakapokamilisha hili tangazo rasmi litatoka ili wananchi waweze kupata haki zao.
Mheshimiwa Khatib Haji, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, Zanzibar imekuwa ni mwathirika mkubwa wa matukio haya ya kudhalilisha watoto. Mheshimiwa, mwaka uliopita ilizuka kesi maarufu ya mlawiti maarufu anayejulikana kwa jina la Kiringo. Hii kesi ilianza kwa kishindo na ushahidi wake ulikuwa unaonekana wazi, lakini leo kesi hii imeonekana imezima. Nataka kujua hatima ya kesi ya Kiringo imefikia wapi?
Sawa, sasa Mheshimiwa Khatib Haji, swali lako ni mahususi kwa kesi fulani, na kwa sababu ni swali la nyongeza, naibu waziri anaweza kuwa hana hiyo kesi hapo. Kwa hiyo kwa kuwa umempa na kwa mujibu wa taratibu zetu, mimi nitampa nafasi ya kujibu atakapokuwa tayari na majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri na mikakati mingi ambayo ameweka kuhakikisha tunapambana na hali hii, bado kuna mianya mingi hasa kwenye sheria yetu ambayo inaenda kuchochea hii changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu nitoe mfano. Kuna binti Iringa alibakwa, binti wa miaka 13 na kijana wa miaka 18, akakiri kuwa amembaka binti huyu na adhabu yake ilikuwa ni viboko na akaachiwa. Na huyu kijana anaruhusiwa kupiga kura, lakini sheria inapokuja kwenye kumbaka mtoto inamlinda kuwa bado ni minor. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na mikakati hiyo, inabidi muangalie mapungufu makubwa ya kisheria ambayo yanakwenda kuchochea changamoto hii ya watoto kubakwa na kulawiti katika mikoa yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, huo ulikuwa ni ushauri. Naona Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria anataka kupokea huo ushauri, aangalie sheria ile mapungufu yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea na tuko kwenye hatua tunaziangalia hizo sheria, sheria ya ndoa, sheria ya mtoto pamoja na sheria za mirathi ambazo kimsingi ni sheria zinazogusa jamii moja kwa moja, ili tuone pale ambapo patakuwa na mapungufu tuweze kurekebisha ili kuweza kulinda jamii yetu na ustawi wa jamii wa nchi yetu.